Tangazo, tangazo, tangazo. Tarehe 22 Jumapili hii, tarehe 22 itakuwa ni Jumapili hii. Pendwa, ninakualika, ninakukaribisha kwa heshima kubwa sana hapa kanisani, hapa kanisani. Jumapili hii niko na ibada special, ibada takatifu, ibada ya utakaso. Nitakuwa natakasa manguo za wamama, manguo za wazee, manguo za watoto, manguo za watoto wachanga. Jumapili hii Biblia inasema Mungu akatakasa kila kitu. Mungu wetu alitakasa kila kitu. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11 utapata kwamba Mungu wetu alitakasa kila kitu. Nami nataka nitakase nguo ya mke ambaye ulikuwa na yeye na akakutoroka. Kuna mke ambaye ulikuwa na yeye, my brother, ulikuwa unaishi na yeye vizuri, lakini ghafla bin fu mkaachana na huyo mwanamke na mambo ikawa imekorogeka ghafla bin fu. Nataka unibebee hiyo nguo ambayo aliacha kwa hiyo nyumba. Nitakuwa naitabiria, nitakuwa nainenea, nitakuwa nafanya nayo ibada Jumapili hii. Kuna nguo ambayo we mtazamaji wangu, my sister, unatazama. Kuna nguo ambayo mume wako mlikuwa mmependana sana na akakuacha ghafla bin fu, akaenda kuoleka kwingine ama akaenda kupotelea kule ambako alipotelea. Nataka niombe ibada, nifanye ibada ya mvuto. Nitakuwa na ibada ya mvuto ya kumuita mahali alipo, mahali alifichwa na mke fulani. Kuna mpango wa kando alichukua mume wako. Nataka nivute huyo mwanaume arudi katika jina la Yesu Kristo. Nitakuwa natumia mamlaka niliyopewa na Bwana kufungua hizo nguo, kudedicate hizo nguo na kuzitabiria na kuziombea Jumapili hii. Maandiko yananiambia kwamba Mungu alitakasa manguo, Mungu alitakasa kila kitu. Mimi nitakuwa natakasa hizo nguo. Tayari wenzako ameshaleta. Hii ni nguo ambayo mwenzako ameleta, na hii pia ni nguo, niko na manguo hapa tayari zimeshaingia. Kuna ile nimeona, kuna hii ambayo nimeiona ni ya kitandani. Hii ni ya kitandani. Hii ni mnaitanga bed sheet. Kuna nguo ya kitandani ambayo unapenda kutandika kwa kitanda, lakini tangia utandike kwa kitanda haujai pokea ujauzito na huyo mwanaume, haujai zalisha huyo mwanamke. Mpendwa, leta hiyo nguo, nitakuwa na dedicate Jumapili hii. Kuna ile ambayo umezoea kutandika sana kwa kitanda, na tangia utandike haujai pokea ujauzito kwa hicho kitanda, haujawahi kuwa na nguvu za kiume. Ewe mwanaume, ewe mwanaume, haujawahi kuwa na nguvu za kiume za kutosha kwa hiyo kitanda. Mheshimiwa Oburu akasema kwamba unahitaji power, na ni kweli unahitaji power. Njoo nikupe power my brother, njoo nikupe power my brother ya kuzalisha, njoo nikupe power ya kukua mwanaume kamili, kukua strong. Jumapili hii nitakuwa na ibada hiyo ya kupea watu power, ya kupea watu power ili waende wabebe ujauzito, ili waende wazalishe, kama ni wanaume waende wazalishe, kama ni wanawake waende wazae kupitia ibada za manguo. Ibada za manguo hizi, kuna huyu ameleta longi ya mume wake. Hii ni longi ya mume wake. Kuna longi ya mume wake hapa. Hii ni longi tayari imeshakuja. Imeshakuja. Huyu ameleta longi, hili ni shati huyu ameleta. Hii ni jamba, hii ni jacket, sijui ni jamba huyu ameleta. Kuna huyu ameleta ya mke wake tayari. Kuna huyu iko hapa. Kuna nguo tayari zimeshaletwa hapa. Jumapili hii nitakuwa na ibada ya utakaso. Nitakuwa natakasa nguo zote. Nguo ile, nguo yoyote ambayo utaniletea. Kuna mtu ambaye aliiba nguo yako ya ndani, aliiba nguo yako ya ndani na ikapotea. Nitakuwa naitumia mamlaka kufungua chochote ambacho kilifungwa. Maandiko yanasema kwamba chochote kililiwa na nzige na madumadu na parare na tunudu, nzige na tunudu na parare vitatema. Kuna vitu vitatemwa katika maisha yako kwa anga, kwa anga, kwa anga. Kuna vitu vitatemwa, majini zitatema maisha yako. Uchawi lazima uteme maisha yako, maroho lazima ziteme maisha yako. Jumapili hii nitakuwa na ibada hiyo. Ni tangazo kubwa sana kwamba nitakuwa nafungua watu na nitakuwa naombea watu, nitakuwa nafanyia watu healing and deliverance. Jumapili hii nitakuwa nafanyia watu healing and deliverance, nitakuwa nawatabiria, nitakuwa nawatabiria na kuwafungua sana. Jumapili hii, Jumapili ya tarehe 22. Mtazamaji wangu sikiza. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11, Biblia inasema kwamba Mungu alitakasa kila kitu. Mungu alitakasa kila kitu. Unaweza ukawa na nguo ambayo ukivaa, ukienda kwa kampuni, hiyo nguo mpaka lazima upende usipende, utakutana na mikosi, utakutana na matatizo. Hiyo nguo njoo nayo kanisani yangu, kanisani huku kwangu Jumapili. Kuna nguo ambayo mtu alikununulia, lakini alipokununulia kama surprise, hapo ndio mambo yalichacha. Hapo ndio mambo yalichacha yakakuwa tofauti kulingana na venye ulikuwa unatarajia.
Leta hiyo nguo, nitainenea, nitaitabiria, nitaifanyia ibada Jumapili hii. Kuna nguo ambayo ukivalisha mtoto wako lazima awe mgonjwa kila wakati, kila wakati, magonjwa ya kila wakati kwa mtoto wako. Akivaa nguo fulani, leta hiyo nguo, nitainenea, nitainenea. Majini hukaa popote, mapepo hukaa popote, mapepo hukaa popote mpendwa. Mapepo inaweza ikakaa hata kwa suruali yako ya ndani. Mapepo inaweza ikakaa kwa suruali yako ya ndani. Na that's why juzi nimefungua mama mwingine akiwa anatokwa na damu sana, akiwa anatokwa na damu sana, na Mungu akamponya na Mungu akamtetea. Pia na wewe uko hapo unasumbuliwa na hiyo tatizo, leta nguo zako zote, nguo zako zote nitazifanyia, nitafanya ibada kulingana na Roho wa Mungu ameniongoza mimi Jumapili hii. Kuna nguo ambayo mwanaume fulani alikuwa nayo, kuna nguo ambayo mwanaume fulani alikuwa nayo na mke wake akaniletea. Huyu mwanaume alitoka kwa nyumba ghafla na akamwachia watoto, anasomesha watoto, anasomesha, mama anaangana na watoto, akiwalisha watoto, akisumbuka sana. Kumbe mwanamume alipotelea sijui wapi. Hiyo ni maroho, hizo ni mashetani, hizo ni uchawi zimefanyika ili mume wako usikae na yeye na apotelee mbali. Nataka uniletee hiyo nguo ya mume wako, nitaomba mpaka arudi, nitaomba mke wako mpaka arudi, nitaomba mpaka mume wako arudi. Nisikie hii, nitaomba mpaka mume wako arudi, nitaomba mpaka mke wako arudi, nitaomba mpaka hiyo nguo ambayo iko na mikosi kwa mwili wako, hiyo mikosi ishindwe katika jina la Yesu Kristo. So ni tangazo kubwa sana ambalo natembea hapa, na ningetamani pia uambie rafiki yako, uambie jirani yako kama mnapendana, uambie mtu wako wa karibu kwamba twende kwa hiyo ibada. Itakuwa ni ibada ya kufungua watu wote sana, watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, watu wa Mombasa Jomvu. Nitakuwa nafungua hiyo, nitakuwa nafungua hao watu mpaka kuna maleso zimebebwa, kuna maleso zimebebwa hizi za wanawake. Leta pia wewe yako, leta pia wewe yako, leta pia wewe yako, na nitakufungua katika jina la Yesu Kristo. Nitakufungua katika jina la Yesu Kristo. Ili ni shati la mtu, ili ni shati limeletwa, ili ni shati limeletwa la mtu, la mwanaume kama mume wako, la kijana kama mume wako ama kijana yako. Leta hiyo shati, nitaomba katika jina la Yesu. Kuna ile nguo ambayo brother yako akivaa lazima aonekane mwizi, aonekane jambazi. Leta hiyo nguo, leta hiyo nguo na mimi nitafanya ibada. Wizi utaondoka kwa nyumba yenu, ujambazi utaondoka kwa nyumba yenu. Kuna nguo tu ukivaa, my brother, unaanza kuwa tu na kiu ya kulewa usiku na mchana. Njoo, njoo, ulirogewa kwa hiyo nguo, ulirogewa kwa hiyo nguo mpaka ukikuwa na hiyo nguo mpaka ulewe, mpaka uchanganyikiwe. Njoo na hiyo nguo, nitakufungua katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yananiambia katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume hii hapa, Biblia ndio hii hapa, ndio inasema, ndio inanipa kibali. Biblia ndio inanipa kibali kudedicate hizo nguo na kuziombea hizo nguo. Jumapili hii usipange kukosa. Nitakuwa naanza ibada masaa ya saa 4 kamili. Saa 4 kamili nitakuwa nimeanza hiyo ibada, na ningetamani sana ufike. Ungepotea, tumia hii namba ambayo unaiona hapo kwa screen. Tumia hiyo namba ambayo unaiona hapo kwa screen kwa kuuliza ni wapi hapo. Tuko Mombasa, tuko Mombasa sehemu za Mikindani, tuko Mombasa sehemu za Mikindani. Ukifika Mikindani utatumia hiyo namba na utapiga na utapata direction ya kutosha na utaelekezwa kanisa iko wapi na wale ambao wanahusika kuelekeza watu hapa. Kumbuka watu kutoka sehemu za Miritini, watu kutoka Mombasa, sehemu zote Miritini, Changamwe, Magongo, Jomvu, watu wanatoka Kilifi, watu wanatoka Kwale, watu wanatoka Lungalunga, watu wanatoka sehemu na sehemu, Busia, Kakamega, watu wanakuja, tunaomba na wao. Ningetamani ni kuombe kwa heshima kubwa sana, usikae hapo na unapitia shida, usikae hapo na unapitia taabu, usikae hapo na unapitia matatizo. Mtu wa Mungu, panga siku, panga siku hii ya Jumapili ya tarehe 22 ukuje nifanye ibada na wewe, na utaona Mungu akikufungua. Niletee nguo za zote, nguo zote tu, beba ile ambayo unaona hii iko sawa, beba tu moja, ikiwezekana mbili, beba moja, ikiwezekana mbili. Tafanya ibada hivyo na utaona Mungu akitenda mambo makubwa. May God bless you. Shalom, shalom, shalom.